I like the news. Akamwambia, oh, ukifika Saudi Arabia utukumbuke, ni huyu ametuma.
Unatumia nani?
Akatumia mtu huyu chali. Utukumbuke na mtoto. Akamwambia, unitumie pesa, unatumia pesa vibaya, unatumia pesa vibaya. Akamwambia sawa dia.
So ni bibi yangu ndiye alikuwa anasema unatuma pesa vibaya.
Ndio ana chat. Unatumia pesa vibaya. Akamwambia sawa dia, when are we paying the remaining balance ya agency? Akamwambia imebaki 50K. Vic will sort me out end month. Vic ni nani?
Ni mimi.
Wewe unaitwa Vic?
Mimi naitwa Vic.
Okay. Imebaki 50K. Vic will sort me out end month, then we pay.
Nakuuliza.
Usimshike hivyo.
Ni nani anaenda Saudi Arabia?
Usimshike hivyo.
Unajua nataka huyu mwanamke haizi nizoea hivi.
Usimpige. Pita, hebu angalia hapa.
Yaani I put all those things na unanifanyia ujinga kaa hii. Hii ni ujinga gani unafanya?
Usipigane na yeye.
Eh?
Wewe mwambie chenye kiko, sitaki mpigane hapa.
Hapana, wewe niambie venye hii story iko. Niambie venye hii story iko.
Mimi nataka twende tu kwa nyumba tuongelee.
Usinijaribu kwa sababu hujai niona. Niambie hii story iko aje.
You are not a violent person. Hakuna haja ya kupigana.
Yes, indeed I'm not a violent person, but tumeongea vizuri.
Si tumeongea tu vizuri hapa.
But hizi text hii 50,000 yenye
Twende tu tuongelele kwa nyumba,
Okay.
unangojea, kumbe unangojea hii
Wewe
nitakuelezea.
50,000 upeane.
Pita,
Sasa unakuja kunidanganya hapa hivi ati mimi niende Saudi Arabia ndio muone sasa na huyu mzuri wakati mimi nimeenda.
Unachukuanga pesa yangu unampatia.
Huyo ndiye bwana yangu.
Nataka kutuharibia, unataka sasa niwaachie. Mimi niende niwapatie.
Financial huku ana pesa, si ndio?
Mnakuja mwaitadanganya hapo hivyo unataka ati niende.
Sasa wewe unataka uniharibie kwa bwana yangu, unataka uniharibie bwana yangu.
Unataka niende.
Mimi sina mtoto na wewe. Mtoto wangu anaitwa Joyce Wanjiru.
Nikuulize.
Mimi sikujui.
Anet.
Unaenda na mbona unadanganya niende huko Saudi
Wewe ni
Hey, kijana.
Arabia?
biashara tuko nayo.
Hey, kijana.
Biashara gani?
Wewe nilikuwa nataka kukupeleka huko, alafu kila mwisho wa
Nyamaza kwanza.
Ah, nimesikia tu ukiniambia ati niende Saudi Arabia, ubaki sasa ndio niwachie ama?
mwezi nitakuwa napata pesa yangu.
Zangu.
Ati unaniitaje kijana?
wewe unakula pesa yenyewe. Hebu tukaeni chini tusolve maneno.
Ah, usijaribu kuniita zingine kijana wewe.
Hapa
Hakuna mambo ya
ona.
Wewe.
kuita, kaa chini.
Ita mimi naitwa Jack, uacha kuniita kijana.
So unachukua bibi yenyewe alafu unaanza kupigana hapa.
Eh, bibi wenyewe bibi gani?
Okay, patiana pesa yenyewe basi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Si ukae. Kaa hapo tusolve.
Sitaki kukaa Samaritan.
Huyu unamjua?
Wewe nilikwambia aje?
Uliniambia aje?
Unitafutie nani?
Si ndio huyu hapa, bwana wako hapa.
Na huyu anafanya nini hapa?
Mimi si bwana yake.
Unataka kusema unijui tena?
Mimi sikujui.
Ai, unijui?
Hata sijui nani amekuleta hapa.
Sasa wakati umeenda umedanganyana na huyu, umeonekana huko kwa msituni ndio unakuja hapa unasema sasa unijui.
Huyu ndiye bwanangu.
Huyu ndio bwanako.
Nashindwa.
Mimi si bwana
Na ndio
Huyu sasa ndio
yako.
maana nilituma Samaritan anitafutie my husband.
bwanako. Huyu sasa ndio bwanako. Bwanako ni huyu.
Mimi si bwana yako.
Huyu ndiye bwanangu.
Eh, utaacha mchezo. Mtoto wako wapi?
Mtoto mgani?
Mtoto wangu.
Mkiwa na nani?
Mtoto wangu tu.
Mtoto niko na yeye anaitwa Joy na ni wangu na
Mama Joyce, ukae chini tusolve matter. Kwa nini unakataa kukaa chini kama wewe si muongo basi?
Jack, naweza ongea na wewe? Kuja.
Nataka tuongee nini sasa?
Simama, kuja tuongee na wewe. Siwachane na hii maneno zake ishi.
Ni nini mnaongea kwa siri?
Acha tu kushinda ukileta hii maneno.
Si mkae hapa muongee. Hey.
Utafanya tukosane na bwanangu Jack.
Wao kuna ukora mingi sana na vitu zao.
Hey.
Ni kumaanisha wanajuana. That's why wanaongea hizo vitu zenye wanaongea.
Siwachane na hii maneno Jack.
Hey. Ni nini mnaongea kwa siri?
Achana na hii maneno. Tumalize hii maneno juu utaniharibia nyumba yangu.
Ha?
Huyu bwanangu sasa una amekasirika. Siwachane na hii maneno. Mbona umekuja hapa?
Hawa watu wananiwastia time.
Mbona umekuja hapa? Hebu malizana na hii maneno usiniharibie nyumba yangu, si ndio?
Ni nini mnaongea kwa siri? Huyu ndio kijana kumbe unachukuanga pesa yangu unampatia.
Sasa unakuja kunidanganya hapa hivi ati mimi niende Saudi Arabia ndio muone sasa na huyu mzuri wakati mimi nimeenda.
Huyo ndiye bwana yangu.
Nataka kutuharibia, unataka sasa niwaachie. Mimi niende niwapatie.
Financial huku ana pesa, si ndio?
Mnakuja mwaitadanganya hapo hivyo unataka ati niende.
Sasa wewe unataka uniharibie kwa bwana yangu, unataka uniharibie bwana yangu.
Unataka niende.
Mimi sina mtoto na wewe. Mtoto wangu anaitwa Joyce Wanjiru.
Nikuulize.
Mimi sikujui.
Anet.
Unaenda na mbona unadanganya niende huko Saudi
Wewe ni
Hey, kijana.
Arabia?
biashara tuko nayo.
Hey, kijana.
Biashara gani?
Wewe nilikuwa nataka kukupeleka huko, alafu kila mwisho wa
Nyamaza kwanza.
Ah, nimesikia tu ukiniambia ati niende Saudi Arabia, ubaki sasa ndio niwachie ama?
mwezi nitakuwa napata pesa yangu.
Amani. Sasa hata huko penye naenda siendi.
Samaritan, hapa kuna kitu tuna solve kweli?
Hiyo ni safari nimekaa.
Hebu kama huyu anataka pesa yake.
Ha?
Wewe ulipea huyu pesa.
Mi kitu yenye nataka, nataka pesa yangu. Hiyo tu ndio kitu nataka.
Pesa iza.
Anet, I need my money.
Baba Joy, pesa izapotea.
Huh?
Pesa izapotea.
Pesa gani?
Hiyo pesa
Pesa uliweka wapi pesa yangu? Where do you put my money?
nilienda nafanya biashara, nilikuwa nataka nipeleke huyu huko.
Huh?
Babe, kila end month tutakuwa tunapata 10K.
Biashara ya nini? Eh?
Nikimpeleka huko.
Ulifika in position gani ukaanza ku make decision na pesa zangu without me? Is that how you were taught?
Si nijaribu kuconvince babe, sikuwa willing kwenda Saudi, lakini
Don't call me your babe. I'm not your babe. I'm not your child. Huyu kijana ndio umekuwa ukimpea pesa yangu.
Wewe usiniite kijana bana.
Sikumpea babe.
Eh?
Mimi sio kijana.
Kwani wewe ni nini?
Mimi naitwa Jack, usiniite kijana bana.
Ai, wewe unachukua pesa yenyewe alafu mna nini
Huyu jamaa
Mimi unaniitaje kijana?
pita?
Mimi sio kijana bana.
ukule pesa zangu.
Ati unaniitaje kijana?
Wewe unakula pesa yenyewe, hebu tukaeni chini tusolve maneno.
Ah, usijaribu kuniita
Hapa
Ah ah, hakuna
usiniite kijana wewe.
ona.
mambo ya kuita, kaa chini.
Wewe. Ita mimi naitwa Jack, uacha kuniita kijana.
So unachukua bibi yenyewe alafu unaanza kupigana hapa. Okay, patiana pesa yenyewe basi.
Bibi wenyewe bibi gani? Pesa gani ndawapatia? Mimi si hakuna pesa nawapatia hapa hivi.
Hebu patiana, sema pesa iko wapi wewe?
Pesa ulipea nani pesa? Ulipea mimi pesa yako?
Wewe ulipe nani pesa zangu? What I want, nataka pesa zangu.
Hey, wewe kunipea pesa yako.
Nielewe.
Wewe fanya hivi, sema pesa iko wapi.
Eh?
Tumalize hii kitu.
Pesa iko na Jack na nilikuwa nataka aende Saudi, lakini ilikuwa business, si ati nimempea ati ile kumpea.
Nikuulize swali.
Huyu Jack.
Nikuulize swali.
Niulize.
Mko na relationship na huyu jamaa?
Hatuna relationship.
Hamna relationship na huyu jamaa? Na mtoto alijuaje? Anasema mtoto ni wake kwa ground gani?
Anadanganya. Mtoto ni wetu Baba Joy, ni wetu na wewe. Anaitwa Joyce Wanjiru. Si unajua tu babe, mimi siwezi kudanganya.
We kijana,
Mtoto wangu anaitwa Joyce Wepukhulu.
huyu ni bibi yako?
Huyo ndio mtoto wangu.
Ulikuwa umesema before huyu ni bibi yako. Na hata kwa text umeonesha ya kwamba mnataka mbadilishe hiyo jina.
Yeah, yes. Sio kubadilisha, ni jina yake. Tutabadilisha aje na jina ni yake?
So mmekuwa na affairs na huyu, si ndio?
Tuwezi badilisha.
Sikia hivi. Eh? Nataka pesa zangu. Unaona?
Mbipi ulikuwa unanipea pesa alafu uniitishe?
Ona, sikia. Sikia. Nataka nini? Pesa zangu. 150,000. Na hiyo neno baby, hiyo don't call me that. Sawa?
Baba Joy.
Usikuje, usinikaribie. Nataka pesa zangu. 150,000. Alafu huyu kijana
Nilikataza usiniite kijana bana. Si nimekwambia naitwa Jack, ati kijana.
nimewacha na huyo kijana. Unaona?
Kijana wewe na unahitaji, mimi sio kijana.
Kwa sababu mtu mzima, mwanaume ambaye amekomaa, ndoa si ya watoto, ndoa ni ya watu ambao wamekomaa. Unaona? So huyu kijana hajatosha kuwa na ndoa.
Nimekataza usiniite kijana. Ita Jack. Hiyo ndio, that is my name.
Unaona?
Wewe nikuulize Jack.
So huyu nimekuachia
Yes.
Wewe nikuulize kidogo kidogo Vic.
huyu.
Mimi niko na swali kwako Jack.
Yeah, uliza.
Unaishi naye?
Hatuishi pamoja, ni vile.
Hamuishi pamoja.
Si
Ngoja. Swali nimekuuliza vizuri. Mnaishi naye?
hatuishi pamoja.
Wewe unaishi naye?
Hapana.
Unaishi na nani?
Na Baba Joy.
Na Baba Joy. Baba Joy unaishi na mke wako, si ndio? Unaishi na Annette.
Huyu si tulikuwa tunaishi naye before.
Mmekuwa mkiishi na yeye until leo. Ni kweli?
Until leo.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Nataka kuuliza Annette. Annette, kuliendaje huyu akajua mtoto wako na akajua ya kwamba mtoto wako anaitwa Joy? Kama unasema hauna mtoto na yeye.
Mtoto niko na yeye na mtoto wangu baba yake ni huyu. Lakini tu naweza ongea ukweli babe, acha tu nipige magoti. Babe, mimi naweza
Ona, Samaritan. Mimi hapa hakuna kitu tuna solve. I'm not here to solve anything.
nisikize tu.
Unaona? Mimi niko hapa kuitisha pesa zangu.
Patiana pesa then the rest mnaweza solve baadaye.
The rest, cause huyu jamaa ndio mtu wa maana. Jack ndio mtu wa maana sana kushinda mimi.
Hapana, wewe ndio maana Baba Joy.
Unaona? So kitu utafanya hivi, ongea na Jack, huyu bwanako. Umwambie akupe pesa zangu, unipe pesa zangu. Lakini sina relationship yoyote. Sina nia yoyote ya kukaa na wewe kwa ndoa pia. Hiyo iliisha.
Nisamee, nitakwambia ukweli.
Unaona?
Nisamee tu bwanangu, nitakwambia ukweli.
Ukweli ni nini ambao hujasema kuanzia ile wakati?
Nisamee. Acha nikuelezee.
Eh? Ukweli ni nini?
Ni ukweli babe, nilikukosea na nilikuwa na Jack, lakini ilikuwa mara moja tu.
Wacha mbona ananil?
Ongeeni tu muelewane.
Eh?
Pengine ako na kitu ya kusema.
Simama. Simama, mbona unanil?
Ni mara moja tu. Sasa unajua wewe sasa masaa zingine unafunga, unaenda fasting ya 2 weeks. Hata kwa kitanda uniongeleshi kwa nyumba, ukuli. Sasa babe, ningefanya nini? Ni ukweli nilikuwa na Jack, lakini mara moja tu na sitarudia.
Sasa hiyo hapo
Naomba tu msamaha.
nikuulize swali. Kwa sababu saa zingine nafunga. Sikuongelesha ama sikuange na wewe. Ndiposa ukachukua huyu jamaa. Ukachukua Jack.
Jamaa ni kampuni ya sabuni.
Ona, wakati naongea unanyamaza, kwa wakati unaongea pia mimi nanyamaza.
Nimekwambia naitwa Jack bana. Wacha kuniita jamaa.
Sawa? Tusikie kama watu wenye tumepungukiwa. Unasikia? Uliona huyu ndiye atakuwa na solve issue zako.
Hapana.
Kwa sababu mimi nilikuwa maybe niko busy ama siko na satisfy kwa njia moja ama nyingine. In such a way mpaka mkakuwa na deal venye mtafanya, sijui ni biashara, sijui ni nini, sijui venye atakuacha na mtoto akienda. Mlikuwa mna discuss mko wawili. Mko mmeniondoa. Inamaanisha nyinyi wawili mko na uhusiano wawili venye mko hivyo. Mnajuana zaidi kushinda venye mimi nakujua. So unisikie na unisikie vizuri. Sijaipenda kujirudia. Unaelewa? Kitu yenye nataka.
Venye mliongea. Sasa mnirudishie pesa zangu. Ulisema hapa tunakuja kuongelea pesa. Hiyo sioni hiyo pesa, naona unajaribu kusolve maneno ya marriage na hakuna issue.
Kuna kitu yoyote yenye unaweza tuambia kuhusu hiyo pesa? Unaweza kaa chini. Elezea your husband everything to do with that money.
Babe.
Tafadhali.
Juu sasa pesa ishaenda babe. Siwache tu Jack aende.
Don't call me your babe, I'm no longer your babe.
Aturudishie pesa, mimi nitarudisha. Nitarudisha tu, hata sijui kwenye nitatoa, lakini nitatafuta pesa yako.
Ulipea huyo pesa afanyie nini?
Sikumpea, nilipeleka kwa agency aende Saudi Arabia.
Wewe ulipewa pesa?
Pesa mimi niliitisha akaniletea. Sasa kwanza yeye ndiye alikuwa anataka aende sababu
Ile maneno yenye ulisema tukuja hapa kukupea contract ya kupaka huku rangi. Ulisema maneno gani? Can you repeat?
alinipa pesa, lakini hiyo pesa inatakana alikuwa aende, hiyo nafasi ya wasichana ilikuwa hiyo imeisha. Sasa ile yenye ilikuwa imebakia ilikuwa male. Sasa mimi nikasema wacha niende hii nafasi. Alafu mimi nikifika huko nitakuwa na kusupport. Every month nitakuwa nakutumia pesa.
Ulikuwa unamsupport kama nani? Ulikuwa unamsupport kama nani? Ulikuwa unamsupport kama nani yeye?
Sina msupport as my wife.
Nikuulize Mama Joy, unapenda yeye Jack ama unapenda Vic?
Napenda Vic.
Ay.
Haya.
Sasa hii umeniruka.
Mimi sikujui.
Ona.
Wewe tulipata na mtoto na wewe siku gani?
Sasa hii umeniruka.
Sikia.
Hebu niangalie uone kama mimi naweza kuwa na mtoto na wewe.
Sikia, wewe unasema, hey, give me time to speak.
Mtoto wangu anaitwa Joyce Wanjiru.
Wewe unasema ulipeleka pesa kwa agency. Huyu anasema ulimpea pesa. Unaona? Wewe unasema ulikuwa unataka uanze business. Unaona? Huyu jamaa alikuwa anasema anaenda huko, akuwa anakutumianga pesa. Unaona? Huyu jamaa anasema mtoto ni wake. Wewe unasema mtoto sio wake. Sijui kama unaniona. Inamaanisha nyinyi wote ni waongo.
Mimi sikudanganyi.
Mnajaribu kujicover, mnajaribu cover your nakedness na maneno yenu ya mdomo.
Sikudanganyi. Sasa unataka tuharibu tu boma yetu babe.
Sasa sikia hivi, sikia hivi. Hakuna, don't call me your babe, eh? I'm not a child. Unilipata nikiwa na ndevu, si ndio?
Baba Joy.
Na umenichukulia advantage, si ndio?
Hapana, mimi nakupenda Baba Joy.
Unanipenda na nini?
Si unajua tu babe, mimi nakupenda.
Hmm?
Ni huyu Samaritan, hawa ndio wanataka kutuharibia ndoa yetu.
Kwani Delilah wajaisha ama ni kuna mwingine amezaliwa kwa hii wakati? Hmm?
Mimi hata sikuambia huyu Samaritan aite huyu, sijui hata ametokezea wapi. Mimi nilitaka tu my husband.
Ulitupea namba.
Nilikuwa tunataka wewe.
So we sikia hivi, eh? Mi nataka ufanye hivi. Kwa sababu mamako ndiye anajua mimi niko na wewe. Nataka pia mamako aelewe ya kwamba mimi siko na wewe, uko na Jack.
Babe, why do you want to involve parents in this story, please?
Unasikia? Na hata
Si tuachane na mambo ya wazazi tu, tuwete kwa nyumba tusofti sisi wawili.
hapana, hakuna cha kuachana na wazazi. Samaritan, hawa wazazi wanaelewa mimi ndio niko na huyu. Unaona? So sahii akiwa na issue yoyote wataniuliza mimi. So nataka hawa wazazi wajue ya kwamba mimi siko bado na huyu msichana. Unaona? Ako na Jack. Pesa zangu wanirudishie. Siwezi enda kwa sue and whatever that. But nataka pesa zangu wanirudishie. But kitu yenye nataka sahi ni ya kwamba wazazi waelewe mimi bado siko na huyu.
Babe, si tusolve maneno tu wawili.
Bado ona Jack. Don't call me your babe. I'm not your babe, eh? Niko na meno 32.
Baba Joy, Baba Joy, tumalizane na hii maneno.
Unaona? Mimi hata hakuna cha kusema hapo, acha kuleta wazazi.
Acha kuleta wazazi tu tafadhali. Babe, tu please. Baba Joy.
Samaritan. Nataka wazazi wa huyu msichana wajue siko naye. Na nikitoka hapa ninafanya pia wazazi wangu waelewe ya kwamba mimi siko na huyu msichana. Huyu msichana wako na Jack.
What about the money? Wewe uko ready kurudisha pesa? Sababu huyu anasema vizuri kabisa. Huyu anasema kabisa ulimpea pesa. That is 150. Amekuwa mkimpea nusu nusu. Kwa nini usirudishe hiyo pesa? We already uko na hiyo pesa?
Sasa hii kwa hiyo pesa nimetumia hiyo pesa saa hii ile
Na ulikuwa na mpango gani na huyu?
huu mpango yenye nilikuwa mpango nilikuwa nataka niende huko majuu. Mimi nikifika huko majuu nilikuwa namtumia pesa pole pole. Sasa kulingana na vile mambo imekuwa, mimi sikujua hii mambo itatokea. Lakini sasa vile imetokea, unajua mimi nakuwa kwanza nakuja kazi yangu ya rangi. Sasa hii mambo ingine imekuja, hata mimi sikuwa kwa hii mpango. Lakini sasa mimi pesa, sababu sikuwa najua pesa ni ya wenyewe.
Why do we have very different communication? Huyu alisema ulikuwa unaenda huko kukua job ya nini? Ya soja, sijui ya nini ya security. Wewe unasema tena ulikuwa unaenda huko kupaka rangi. Wewe ulisikia Saudi Arabia watu wanaenda kupaka rangi?
Hiyo ndo kazi nimeenda yenye najua.
Wewe rudisha pesa wenyewe bana.
Eh?
Let me ask you,
Arudisha pesa kijana.
Wewe.
Samaritan, before even we push this guy. Nilisikia mlisoma kwa simu ya yule mwanamke jina sijui Joy nani? Hii jina amesema, umesema Wepukulu.
Wepukulu.
Kwa nini Wepukulu ilikuwa kwa simu?
Yeye huwa anasema Joy ni mtoto wake na mimi namwambia kila saa Joy si mtoto wake, Joy ni wa Vicky.
Na si mlikuwa mnaongea bro, wewe umeona birth certificate ya mtoto wako?
Mambo ya death, nini, birth certificate.
Joy ni wa Viki. Unajua niliambia aje? Cause unajua kimimi siwezi sema wanaume. Mi sio ule mtu na sio ule mtu wa kukeep vitu. So document zangu mingi ni yeye ndiye ana keep. So sijaipitia kwa ile birth certificate niangalie hivyo.
So hujui hata mtoto wako akiitwa Joyce Wapukulu wewe hujui?
Sijui Joy, mimi najua tu anaitwa Joy Wanjiru.
But si alisema birth certificate imeandikwa ama ni mimi nili Samaritan, what was he saying?
Ah. Eh,
Anasema hawa wawili walikuwa wanapanga. Huyu alikuwa ana suggest mtoto wake aitwe Joyce Wepukulu. Unaona? Huyu ndio alikuwa ana suggest. Unaona? Na huyu alikuwa amesema atapelekea huyu birth certificate ndio afanye nini? Wabadilishe jina.
Then it means this lady knows something yenye. Mbona unamruka saa
Lakini si
Wewe
hizi?
hapana, si kubadilisha,
umebadilisha jina ya mtoto?
Mbona unamruka?
sijabadilisha. Yeye aliniambia tu, lakini siwezi kubali kubadilisha.
Nikuulize mami, saa hizi mimi naweza kuja nikwambie ita mtoto wako Peter.
Sasa ukiniambia mi siwezi kubali na najua mtoto ni wa Vicky, anaitwa Joyce Wanjiru.
Na kwa nini mlikuwa mnaongea na huyo hiyo mambo?
Yeye alikuwa ananiambia lakini siwezi kubali. Mi siwezi kubali.
Na kwa nini mlikuwa mnaoneshana that communication you were so happy about it?
No, I was not. Me I love Vicky. Vicky, I love you.
nyenye nyenye. Ula Viki mgani?
Wewe Baba Joy.
Ha? Haiwezi. Nani Samaritan? Hapa haiwezi. Kama kuna kitu tunaweza fanya ni these two.
What if they are not? Because this guy doesn't seem to be having your money.
Bro, so utarudisha do.
What will you do about this issue? Because he doesn't seem to be having your money. Huyu hata ukimwangalia unaona kama atakurudishia pesa yako. 100 alisema alinunua passport, akasema sijui alifanyiwa nini.
Hawa unaona hawa vijana hawa inastahili uelewe ndoa si ya vijana wadogo. Ndoa ni ya watu wako mature. Kwa siwezi kuwa niko na bibi na anaishi mahali ambapo sijui anaishi aje. Niko na mtoto na sijui anakula aje. Unaona? Hawa vijana inastahili uelewe ya kwamba ndoa si ya vijana wadogo, ndoa ni ya watu wakubwa. Hivyo ndio naweza sema. Lakini kwa sasa hivi nataka pesa zangu. Wewe Jack. Eh?
Sasa hii sasa sina pesa. Sijakataa hata sasa nimekubali pesa nilijua alinipatia.
Ha.
Si ati nimekataa, si nimekubali.
Fanya hivi.
Pesa ulipewa ama alilipa kwa agency? Si wanasema alilipa pesa kwa agency?
Nililipa kwa agency ende Saudi.
Na si anasema alipewa pesa ametumia tumia.
Huyu naye amesema alipewa pesa akatumia akanunua passport sijui akafanya nini, visa walikuwa wanashughulikia. Hao watu wawili, fanya hivi
Hii agency iko wapi kwanza?
Eh.
bro, it's very simple.
Mm.
Tukiendelea kusolve hii kesi hatutakuwa na any conclusion.
Mm.
Tell us what do you want to do. Huwezi pigana na huyu mtu hapa na tuwezi kubali watu wapigane na tushajua ukweli wote.
Mm.
Do you regret kitu ambayo imefanyika kwa barabara?
Kuregret na regret cause nilikuwa close to my home. Unaona, kuna venye watu wananijua kama jamaa mwenye ameokoka. Unaona?
Na chenye tumekufanyia, do you regret hiyo kitu yenye imefanyika?
Hiyo kitu unajua ni kama umenifungua macho. Yeah. Sikuwa najua lakini sasa nimefanya nini?
Hebu tell us the steps that you're going to take because tunataka kuwa release, eh?
Nimejua.
Na hii kitu tuwezi sukumana nayo. Tuwezi sukumana nayo because huyu ni mtu mzima, huwezi pigana na yeye hapa kwa kisheria.
Unaona nini Mr. Samaritan? Hawa watu kitu watafanya ni waniletee pesa zangu. Hiyo ndio kitu nataka, lakini kazi yao hawa watu wawili mimi sina. Nataka tu pesa yangu. Mama Joy na Jack, pesa zangu ndio mimi nataka tu munipe, lakini kazi ingine mimi sina kazi ingine na nyinyi.
Baba Joyce unisamee tu. Mi nitatafuta pesa. Kuja tu Baba Joy.
Pesa tu zangu.
Sasa unaendaje hivyo?
Ah, sasa tunaongea nini? Tumekaa hapa for more than
Na mtoto wenu Joy?
mtoto atashughulikie, lakini kwangu
Umeabandon mtoto?
mtoto ni wa Jack. Wacha wabadilishe jina waite Jack.
Mtoto ni wako Baba Joy.
Hapana, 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 hapana.
Baba Joy.
Sasa unaona kitu yenye umefanya wewe.
Hapana, hapana, hapana.
Pita microphone. Tusaidie na microphone yetu basi.
Ah.
Unaona kitu yenye umefanya wewe.
Jack umeamua kuniharibia nyumba yangu.
Wewe ndio umeharibu nyumba yako.
Nikuulize Opokolo. So unataka kuoa huyo?
Yeah, hiyo shishi.
Mi simtaki.
Na umeachana na bwanake.
Mi nataka bwanangu Vic. Sasa mbona umekuja kuniharibia bwanangu?
So ufuate basi ndio huyo ameenda huko.
Mbona umekuja kuniharibia?
Wewe ulikuwa haja yako ilikuwa kuharibu ndoa ya yule mtu mwingine.
So ufuate ndio ule bwanako ameenda.
Pita hii kitu mimi sitasukuma, sitafuatana na wao mimi.
Umeniharibia.
Ah, ndio ule bwanako huko ameenda.
Atakuitia polisi huyo mwanaume umrudishie do.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.